Nafarijika kuwepo tena kwenye dakika chache ya siku ya leo kuzungumza machache. Dhamira ni ile ile tu, kukumbushana, kuelekezana ili afya zetu ziendelee kuimarika katika safari ya maisha. Jana ilikuwa tarehe 31 ambayo ilikuwa ni siku ya tiba au wiki ya tiba Mwafrika. Wanasherehekea wa Afrika au kuadhimisha siku ya tiba Mwafrika. Nishauri mambo machache tu, hasa kwa watu wanaoishi na virusi vinavyoleta ukimwi. Kipindi hichi ni kipindi hatari sana. Kuna magonjwa mengi ya mlipuko ambayo yanaweza kawa ni sababu ya kukatisha safari ya uhai wetu. Ni vyema sana tutumie chakula ambacho hakina mambo mengi, kwa lugha nyepesi, yaani chakula asili, chakula ambacho hakina mafuta, hakina vitu ambavyo kidogo vinaweza vikaleta madhara katika mwili wa mwanadamu. Tutumie chakula ambacho ni asili, ndio njia pekee inaweza ikatusaidia kwa kuimarisha mfumo wa kinga, huku ukitumia dawa ya 4A9 kuimarisha kinga. Na nimesema sana, si vibaya kuendelea kusema yale ninayoamini. Watu wengi huamini ukiwa positive huwezi kuwa negative. Ni mtazamo, kila mtu Mungu kampa mtazamo wake. Lakini nzuri zaidi, mtu mwenye akili timamu ni yule mwenye kusimamia kile anachokiamini. Inawezekana ukawa mwanaume au inawezekana ukawa mwanamke, lakini mantiki yake au busara yake ni kusimama kwenye kile unachokiamini. Kabla ukiamini utakuwa unakijua kwa ufasaha zaidi. Baada ya ukijua kwa ufasaha, sasa kiamini kwa sababu unakijua. Lakini leo unasema hivi, kesho unasema vile, haipendezi kwa mtu mwenye akili timamu. Inaonekana ni mtu mwenye maamuzi ya kukurupuka, ni mtu usiofikiri kwa kina katika kutafuta ufumbuzi wa tatizo linalokukabili katika safari ya maisha. Unapopata matatizo ya kinga kushuka, ni sababu ni nyingi sana. Sukari inashusha kinga, malaria inashusha kinga. Kipindi hichi cha magonjwa ya mlipuko ni vizuri sana kutafakari kwa kina, ni chakula gani ambacho utaendelea kutumia ili kinga zako ziimarike. Kinga zikiimarika, mambo mengi yatapata jawabu na ufumbuzi utakuwa mzuri zaidi katika safari yako ya maisha. Mimi siku hizi nafanya na rekodi huku na kunywa uji wa 4A9 kwa sababu naamini uji wa 4A9 huimarisha mfumo wa kinga, na kinga zikiwa madhubuti, tafsiri yake zinadhibiti ugonjwa ambao ungeweza kukua au ungeweza kujitokeza. Unaliimarisha jeshi ili kuwa imara zaidi kuweza kukabiliana na tatizo linalojitokeza katika safari ya maisha. Ni vizuri sana tukajua tunachofanya na tukafanya tunachojua ili mambo mengine yaweze kupiga hatua kwenye kila jambo ambalo tunalifanya linahusu maisha yetu. Leo ni siku, jana ilikuwa siku ya Mwafrika, na nafarijika kuona Waafrika katika mataifa mbalimbali wamesherehekea, na katika taifa letu la Tanzania, Dodoma watu wamekusanyika wamesherehekea tiba Mwafrika, lakini nimeona vile vile ndugu zetu wa Zanzibari nao wakisherehekea tiba Mwafrika. Tusibaki kwenye kusherehekea. Kwanza lazima tushukuru tumepiga hatua. Dawa nyingi sana zimesajiliwa, dawa nyingi sana zinaendelea katika utaratibu wa kusajiliwa, dawa nyingi sana zinatumika. Lakini kikubwa zaidi ni kuendelea kuitumia dawa asili kwenye kila kona, au kuwe kuna vitengo viwili maalum hospitali, lakini mgonjwa aambiwe achague, huku ni tiba asili, huku ni dawa za kimagharibi. Yeye mwenyewe mapenzi yake aone anakwenda wapi, kuliko kuendelea kukuza propaganda ya kusema hizi dawa za kisayansi, hizi dawa ambazo hazijafanyiwa utafiti wa kutosha. Si kweli. Leo nimeona Watanzania wanavyorumbana kuhusu chanjo. Tanzania wanarumbana sana kuhusu chanjo katika mitandao yote ya kijamii. Ni Mtanzania gani anajua chanjo hii imefanyiwa utafiti kwa kiasi gani?
au baada ya utafiti imetumika kwa muda gani na madhara yake ni yapi na faida yake ni yapi. Tunachokiona ni propaganda tu, propaganda ambazo huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, vyombo, wasanii na kadhalika. Unajiuliza kwa nini jambo hili linapigiwa upatu kiasi hichi? Dhamira yangu sio kuyasema hayo, so hayo yana wenyewe, lakini kubwa zaidi ni kuwataka Watanzania, Wakenya, Waganda, Wanyarwanda, Warundi na mataifa mengine ya Afrika kuendelea kuthamini asili yao. Ndio njia pekee inaweza ikatutatulia matatizo yetu kuliko kutupa asili yetu na kukumbatia vitu kutoka nje ya mataifa ya Afrika. Wazungu wametumia fursa vizuri sana, kwa sababu hatujitambui, tunajidharau wenyewe, huona dawa zetu, huona taaluma zetu hazina maana yoyote, na huona vya kwao ndo vina maana. Ndio maana leo T.R.Msigwa kila kukicha jina lake linazidi kupenya kwenye masikio ya Watanzania kutokana na kirutubisho alichokitengeneza ambacho kinaendana na dawa ya 4A9 na tumeipa jina 4A5. Dhamira ni kuendelea kuwafanya Watanzania au Waafrika waamini kuwa tuna jawabu zuri kuliko kitu kingine. Hili ni jambo zuri sana ambalo tumelifanya. Tumetengeneza kirutubisho namba 1 ambayo tumekipa Charming Tea, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu sana, hakuna alokunywa chai hii akasema sio nzuri. Watu wote wanawasiliana na mimi wanasema T.R.Msigwa chai nzuri sana. Kuna rafiki zangu pale Mwanza wamenipigia simu, ambia Msigwa hatulali kwa sababu ya chai. Lakini mimi najua watu wengi wamekuwa hawana maelewano mazuri, mpaka wengine wameamua kuchepuka kwa sababu ya kutokosa furaha katika safari yao ya ndoa. Kama leo hamlali kwa sababu ya kufurahia ndoa yenu, ni jambo zuri sana ambalo limefarijika. Kwa hiyo kila siku tunaona kitu kipya kutokana na Charming Tea. Kwa hiyo ndio maana tumetoa vitu ambavyo vinatija kwenye jamii. Kwa wajibu wetu ni kumwomba anayotengeneza chai hii azidi kuitengeneza kwa ufanisi na kuwapa watu ili waweze kuitumia na waweze kufarijika kuliko kutumia vitu vya chemical na hatimaye kuleta madhara makubwa katika miili ya Watanzania au ya Waafrika, kwa sababu kitu kishakuwa katika mtandao kinatembea duniani kote. Kwa hiyo ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuyasema haya machache, lakini tuendelee kujivunia vitu vyetu vya asili, tuendelee kutumia vitu vyetu vya asili. Ndio njia pekee inaweza ikatutoa sehemu A pa kwenda sehemu B.